Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Viongozi wakuu wa serikali na wastaafu kuwasili uwanjani, ambapo kuna baadhi yao tayari tumeona wamefika, lakini kabla hapo pia tutamwona baadaye Mama Janet Magufuli, mjane wa hayati Dr. John Magufuli, akina familia yake wataondoka kule nyumbani kurejea huko uwanjani, na baadaye sasa pale Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye atawasili uwanjani hapo baadaye, na kisha Mama Mheshimiwa Janet Magufuli, mjane wa hayati Dr. John Magufuli, naye atawasili uwanjani. Kwa hivyo tutakuwa tunaendelea kuwajuza watazamaji wetu kuhusiana na ratiba hii, ambavyo kila kitu, shughuli zote zimepangwa vizuri kabisa, ili basi kuweza kumpumzisha mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli katika nyumba yake milele leo hii. Tunaweza tukaona pale sasa mjane wa Dr. John Pombe Magufuli, Mama Janet Magufuli, akiwa anawasili uwanjani, Grace Kingalame akiwa anawasili uwanjani kwa ajili ya kuungana na Watanzania kwa ajili ya siku hii ya leo ambapo mwili wa mpendwa wake utapumzishwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bado ameendelea kumtia nguvu na kumpa nguvu zaidi na kumpa matumaini kwamba yote yanayofanyika chini ya jua yanafanyika kwa sababu Mungu ameyapanga, lakini maisha yataendelea na Mungu atamtia nguvu na ataendelea vyema tu, kwa sababu Tanzania tunamwombea na tunaiombea familia yake.
Na hakika kama kuna jambo tunaweza kulifanya Watanzania, hususan kwa taifa hivi sasa katika kipindi hiki ambacho tunapitia na kigumu kweli kweli, Sam na Aziza, ni kumwombea pia mjane Mama Janet Magufuli, kwa sababu kumpoteza mume si jambo rahisi, lakini mume ambaye alikuwa pia ni kiongozi kwa taifa lake. Kwa hiyo Mama Janet amepoteza mume kiongozi. Kwa hiyo Watanzania tuna kila sababu ya kumwomba Mungu bila kujali itikadi zetu za kidini. Kila mtu kwa imani yake amuombee sana Mama Janet Magufuli, lakini pia tumuombee sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ili naye basi yale maono aliyokuwa nayo Dr. John Pombe Joseph Magufuli aende kuyatimiza, ile kiu ya Watanzania ambayo walikuwa wanaiona kwamba Dr. Magufuli atatutimizia. Basi tumuombe sana Mama Samia ili aweze kwenda kuitii ile kiu ya Watanzania. Na kama ambavyo mara nyingi hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alikuwa akisisitiza tumtangulize Mungu mbele, basi Watanzania huu nadhani ni wakati wa kwenda mbali zaidi, tumtangulize Mungu ili taifa letu liweze kupona. Kumbuka tu hii ni misa maalum ya mazishi inayofanyika hapa katika uwanja wa Magufuli wilayani Chato mkoani Geita, ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na bango kubwa kabisa pale mbele likisomeka Buriani Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, uliyezaliwa mwaka 1959 na kufariki tarehe 17 Machi 2021, jemedari mwamba wa vita, kiongozi ambaye alikuwa hana hofu na chochote linapokuja suala la maendeleo kwa taifa lake na Afrika nzima. Ni rais wa Zanzibar huyo na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa ameketi sehemu yake. Tuendelee kuwasikiliza kwaya kwa nyimbo za maombolezo. Naam, mtazamaji, unaendelea kutazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Magufuli hapa wilayani Chato, na kidogo tu nikukumbushe safari ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kisiasa kidogo tu aliyoianza mwaka 1995, mwaka ambao
Mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa amefuatana na mkewe Mama Siti.
Naam, kabla sijakujuza hilo, kiongozi anawasili hapa, kiongozi mwingine katika eneo hili la viwanja vya Magufuli, na ni rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi Alhaj, naye akiwa amekuja kwa ajili ya kumwaga kijana wake, mdogo wake ambaye alikuwa rais wa awamu ya tano, na hapo anawasalimiana na Dr. Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya nne, naye amekwisha kuketi basi katika lile eneo maalum alilokuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuketi ili aweze kushiriki vizuri ibada hii. Nilikuwa nakukumbusha safari kidogo ya kisiasa ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyechaguliwa kuwa mbunge kwa mara ya kwanza mwaka 1995, na mwaka huo huo akateuliwa na rais wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa ambaye naye ni marehemu kwa sasa kuwa naibu waziri wa ujenzi hadi mwaka 2000. Mwaka 2000 alirejea tena kwenye kinyang'anyiro cha ubunge na kushinda na kuteuliwa kuwa waziri wa ujenzi kuanzia mwaka 2000 hadi 2006. Lakini mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mbunge na mwaka 2006 hadi mwaka 2008 aliteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Dr. Magufuli ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa mwaka 2010 alishinda tena kuwa mbunge wa Chato kwa kupita bila kupingwa, na hii ni kuonesha dhahiri namna gani alikuwa mchapakazi mpaka wakazi wa Chato akasema sasa safari hii baba tunakupa bila kupingwa, na moja kwa moja akateuliwa tena katika Wizara ya Ujenzi kwa mara ya pili kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2015.
Anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Zanzibar Ali Mohamed Shein.
Nitaendelea kujuza kadiri wakati utakavyoniruhusu. Na sasa hivi kiongozi anayewasili hapa katika viwanja vya Magufuli wilayani Chato ni rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein anawasili katika viwanja hivi na kupokelewa na viongozi ambao tayari wamewasili, na yeye anaelekezwa katika eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya yeye kuketi. Na mtazamaji, nikukumbushe tu Dr.
Kiongozi wetu mwingine anayewasili hivi sasa ni makamu wa pili wa rais mstaafu Balozi Seif Ali.
Ali Mohamed Shein yeye ni makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Zanzibar, na nafasi ile bado anaishikilia, labda panapo majaliwa huko mbele atamkabidhi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na anayewasili sasa pia ni mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na huyu ni alikuwa makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi, naye anakwenda kuketi pale ambapo ameandaliwa mahususi kwa ajili yake ili aweze kushiriki vema misa hii takatifu kabisa ya mazishi kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naye amekwisha kuketi katika eneo lake. Na nilikuwa nakujuza kwa muhtasari tu Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametokea wapi kisiasa na siasa zake zilianza kuchanua mwaka 1995. Dr. Magufuli anabaki kama Mtanzania pekee aliyedumu kwa muda mrefu zaidi katika Wizara ya Ujenzi na kushiriki kujenga mtandao wa barabara nchi nzima. Na yale tuliokuwa tukiyashuhudia kuhusiana na barabara ni kwamba alianza kuyatenda akiwa waziri chini ya Dr. Jakaya Kikwete, na wa kwanza kumteua alikuwa hayati Benjamin William Mkapa, lakini baadaye kwenye kuhudumu Wizara ya Ujenzi.